Anazungusha kule nzuri kabisa. Wow, ni Henock Inonga.
Ni siku nyingine tena mwanamichezo, tunakutana hapa kuyazungumza yale ya kimichezo yanayojiri kitaifa na kimataifa. Jina langu ni Rose Alexander, nipo na
Luis Modest, kocha mpira.
tukianzia hapa nyumbani, kubwa zaidi ni kule Msimbazi, aisee, hapa kaliki. Jana tajiri ametoa kauli rasmi, lakini pia tukiangalia kwa kimataifa, kwa upande wa wanawake, nadhani tumeaga mashindano rasmi, tunasubiri kukamilisha ratiba na Ethiopia. Tumebakisha siku 18 kuanza michuano ya CHAN ambapo mechi ya ufunguzi itakuwa uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Burkina Faso.
Agosti 2 eh?
Tarehe 2 mwezi wa 8 hiyo. Uko sawa sawa kocha?
Niko sawa, hofu kwako tuloze au na wewe unawazia swala la Mo Dewji?
Nawaza sijalala jana.
Bilioni 87.
Lile tamko lile kuna kanamna.
Soka namna bilioni 87 naona ndo kidogo ambayo inafanya kila mtu awaze inakuwaje bilioni 87.
Bana, jana tajiri ametoa tamko rasmi. Kwa maana yake kumekuwa kuna minong'ono kwamba haweki pesa, pengine kuna upigaji. Lakini jana amesema anawekeza takriban bilioni 87 kwa mwaka.
87.
Lakini
Sio kwa mwaka, yani kwa muda ambao yeye ameanza kuwekeza tokea 2017 inafika bilioni 87, akimaanisha kwamba alikuwa anatumia bilioni 45 ambayo ilikuwa inatumika kwenye kuendesha timu pamoja na kulipa pesa za usajili pamoja na mishahara.
na ile dharura ni bilioni ngapi? 24.
Dharura ni bilioni 22, alafu 22, alafu kumbuka kuna bilioni 20 ile ambayo ipo kwenye account.
Bilioni 22.
Kwa hiyo ukijumlisha hapo unapata bilioni 87. Ni kitu ambacho tumekizoea kwa Mo Dewji kwa miaka hivi karibuni, si mara moja. Na yeye alikuwa anatoa tu taarifa au alikuwa ameamua tu kutuma ujumbe kwa wapenzi na mashabiki wa Simba. Ukiangalia kwamba ujue si kila mtu mwanaelewa na football na si kila mtu anajua kwamba hizi timu zinaendeshwa vipi. Kwa hiyo usione tu labda timu inaendeshwa ukajua labda kwamba yani vitu vinaenda tu bila kutoa pesa, bila uendeshaji. Kwa hiyo Mo alichokuwa anafanya yeye alikuwa anatuambia au anawaambia watu wa mpira kwamba bwana, mimi tokea nimeanza kuwekeza Simba nimetumia bilioni 87.
Bilioni 87 tangu ameanza kuwekeza.
Kwa tangu ameanza kuwekeza 2017 kwa mujibu wake yeye. Kwa hiyo wengi walikuwa wanashangaa, wanajiuliza yani kwa nini sasa kila siku watuambie hivyo? Wanachotegemea watu wengi ni kwamba waambiwe kwamba bwana, timu yetu msimu uliopita tulifeli sehemu fulani, si ndio?
Na sasa tuje na solution 1 2 3.
Tuje na sasa hapo unajenga ile, unamjengea shabiki awe ajui nini ambacho yeye anatakiwa ukifikiria. Kwa hiyo kila mtu ana majibu yake. Ukiangalia hata reaction ya watu wengi, kila mtu anazungumza la kwake. Kuna mwingine anakwambia kama unatuambia kuhusu pesa ulizowekeza wewe, je, wewe kuna faida upati kupitia Simba?
Na mimi hilo ndio lilikuwa swali langu. Je, pengine amekuwa akilalamika mara kwa mara kwamba anawekeza pesa nyingi lakini mambo hayaendi kama inavyotakiwa.
Ndio. Ndio.
Je, pengine kama hapati faida, unadhani ni wakati sahihi wa yeye kuachana na Simba labda?
Unaweza ukasema ni wakati sahihi kwake, lakini sasa tujiulize, mimi na imani kwamba kuna watu ambao wanamkwamisha yeye Mo. Sababu siamini kwamba wewe unatoa pesa alafu wachezaji wanasajiliwa, at the end of the day watu hawapati kile ambacho walitarajia kutokana na uwekezaji wako wewe ulioweka. Kwa hiyo kuna namna Mo anatakiwa kae pamoja na wakurugenzi pamoja na wale viongozi ambao waliwaweka yeye, waangalie ni jinsi gani. Yani ndio watu wanasema walichotegemea wapenzi wengi wa soka ni kuambiwa wao tulikwama wapi msimu uliopita, na tufanye nini, lakini sio kuja unatuambia tu bwana nimetumia haya, sawa umetumia bilioni 87, ulipomaliza kutumia, sisi kama Simba tumepata kitu gani?
Na tufanye nini? Na yale matangazo ya kwenye jezi watu wanalalamika, je,
Jezi zimejaa matangazo yake. Sasa unaposema wewe umetumia bilioni 87, haya, je, wewe umeingiza Simba imekuingizia kiasi gani?
Simba haijakupa chochote?
Kwa hiyo kuna la kujifunza hapo na kuangalia, yani yeye Mo alitakiwa aje atuambie sisi kwamba Simba ilifeli sehemu fulani, tunaamua sasa, kwa sababu na hata kuna mazungumzo yake anasema kwamba tutaamka, tutakuwa bora na tutabeba kombe la Afrika, anapokuambia kwa mujibu wake yeye, na kitu ambacho ameanza kukizungumzia tokea way back, lakini hatujaona hiyo impact. Ila kila kuikaa ukisikia Mo anazungumza, bwana nimetumia kiasi fulani, nimetumia kiasi fulani. Kwa hiyo watu wanataka kujua, sawa umetumia, tuambie sasa tunavukaje ili Simba ile tuliotegemea sisi Ifike sehemu fulani, sababu kila mtu, hata director wangu Kaiza anakuwa anajiuliza hicho hicho kwamba bwana sawa, huyu jamaa anatuambia, je, sisi tunataka labda sisi tunataka ubingwa, yeye anaturudisha kule kule.
Au Kaiza anataka kuwekeza.
Kwa hiyo unawapa nafasi kwa MC Chopa waendelee tu kutamba na Yanga wao.
Sasa Simba kwa kawaida kwa msimu wanaweza wakasajili pengine hata wachezaji 17, lakini ikifika mwisho wa msimu wanaweza wakaachana na wachezaji hata 14. Pengine hiyo inaleta taswira gani?
Hapo sasa unarudi kwenye uongozi, scouting yao inakuwa si nzuri. Ujue kuna wachezaji unapokuwa unaenda sokoni, kuna wachezaji wale ambao ni A-list ambao wewe unakuwa unawahitaji wao. Sasa kutokana na timu wanazocheza, wachezaji wengi wazuri ndio kwenye timu za Kiarabu, ambapo kumchukua mchezaji kwenye timu ya Kiarabu si kazi ndogo. Lakini sasa unajikuta mwisho wa siku unaenda kwenye hizi nchi za Afrika Magharibi, huko ndo kuna wachezaji sasa ambao at least kwa sasa hivi, sababu ligi yetu sasa hivi ni namba 5. Kwa hiyo tuna wachezaji wengi ambao kuja nchini kwetu Tanzania wanakuwa wanajua kabisa kwamba ukishaambiwa tu kwamba unaenda kucheza labda let's say Simba au Yanga, ni rahisi sana wao kuja. Lakini sasa unajikuta unasajili mchezaji kutoka sehemu fulani, unaweza kukuta ni MVP kabisa, lakini pia anaweza akaja huko kwenye nchi yetu. Kingine kinakuja ni kwamba anaweza akafeli. Umenyelewa? Huku kama unavyojua ligi yetu ni bora, lakini viwanja si vizuri,
Kwa hiyo unachotaka kujaribu kukisema hapo kocha kwamba tunachukua wachezaji ambao sio bora. Wanachukua wachezaji sio bora.
sio bora, sio yani unaweza kusema huyu ni bora, lakini sio bora kwenda kukusaidia wewe kwenye mashindano ya kimataifa.
Pengine ni wakati sahihi labda wa kuijenga timu au kufanya, kwa sababu wamekuwa wana tendency ya kusema tunajenga timu.
Kujenga timu sio kitu cha mara moja, japo unaweza pia, lakini sasa kama let's say umesema hapo kwamba una wachezaji 17 na unaacha wachezaji 14, wanabaki wachezaji wangapi? Watatu. Kwa hiyo kuanza kusajili tena zile namba upya, alafu uje waje wote wacheze kwenye, na ukiangalia sisi tunakuwa na miezi miwili let's say, ambayo hiyo ukiangalia si mingi kwenye kufanya maandalizi, lakini kama labda let's say uliacha wachezaji watano wakabaki 12, ukaongezea wachezaji watano, kuna kitu unakuwa unakipata, lakini ni ngumu kuanza from the beginning, yani kwamba kipa una mchezaji huyu, hapo kidogo inakuwa ni changamoto.
Inakuwa ni changamoto.
Ndio,
Okay, tukiachana na hiyo story ya Mo bwana, tarehe 2 ni michuano ya CHAN pale kwa Mkapa.
ndio, ndio.
Na sisi Tanzania, Uganda, Kenya ni host wa haya mashindano na tutakutana na Burkina Faso.
Kenya, ndio.
Pengine kwa kuitazama performance ya mchezaji mmoja mmoja kwa maana ya kikosi cha timu ya taifa na timu kwa ujumla, unaona pengine utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Mchezo utakuwa ni mchezo mzuri sababu kwanza ni mechi ya ufunguzi ambao utafanyika hapa kwa Mkapa Agosti 2. Ukiangalia tuna timu ambayo ina wachezaji wazuri walioitwa kikosini, wote wako vizuri, lakini sasa umeniuliza kwa sababu ni mashindano ya CHAN, ni wachezaji wanaocheza ligi ya ndani. Kwa hiyo ukiangalia kwa wachezaji walioitwa ni wachezaji wazuri, japo wakati kikosi kinatajwa kulikuwa na minong'ono kidogo kwamba fulani mbona hajaitwa, fulani hajaitwa, lakini kocha alizingatia ubora wa wachezaji ambao ameweza kuwaita. Kwa hiyo niseme tuna kikosi ambacho ni kizuri. Kwa hiyo ni kikubwa ni wao wachezaji wenyewe kujua nini wanahitaji kufanya. Watanzania wanachosubiri ni kuona kwamba wao Tanzania wanafanya kitu gani, si ndio? Kwa hiyo tuko nyumbani.
Tuko nyumbani.
Ni vibaya uanze nyumbani kwa matokeo mabovu. Kwa hiyo wachezaji hapo kuna Aishi Manula, kuna Dickson Job, kuna Ibrahim Bacca, kuna Wilson Nangu, Pascal Msindo, Mwaikenda, wana kazi ya kutuonyesha sisi wa Tanzania. Kwa hiyo tuseme ni mechi nzuri, pia ni fursa imekuja kwetu Tanzania.
Yeah, kabisa kabisa.
Watu wanataka kuona tumejiandaaje, Tanzania tuna vitu gani. Kwa hiyo kikubwa ni hiyo Agosti, bado siku 18. Kwa hiyo ni Tanzania tu kuonyesha mchezo mzuri na tuweze kusonga kwenye mashindano tukiwa kama host, yani tusionekane tu kwamba kwa kuwa ni host basi wameingia tu wameala.
Siku 18.
Hapana, yani tuonyeshe kweli sisi tunataka kuonyesha kitu gani kwenye mechi.
Hapo tuwasii tu wadau wa soka wa Tanzania tujitokeze kuisupport timu yetu ya taifa kwa maana ya kuvaa jezi, kuonyesha uzalendo pia, lakini kujitokeza uwanjani kwa sababu viingilio huwaga vinakuwa ni rafiki nadhani.
Ndio, sawa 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 sawa,
Tukihamia kwa upande wa wanawake, soka la wanawake kwa Afrika, michuano ya WAFCON inaendelea.
ndio.
Na jana kulikuwa kuna mchezo uliopigwa kati ya Tanzania dhidi ya Ghana ambapo tulichezea kichapo cha 4-1.
Ndio. Goli 4-1.
Yeah. Nadhani tutakuwa tunaaga mashindano na kilichobaki ni kukamilisha ratiba.
Ndio. Ratiba
Yeah, ratiba mechi ya mwisho tutacheza dhidi ya Ethiopia.
dhidi ya Ethiopia. Ndio.
Mechi ya kwanza tulicheza na Mali tukafungwa goli 1.
Ndio, tukafungwa goli 1.
Mechi ya pili tukacheza na South Africa tukatoa sare, lakini jana tumechezea kichapo cha bao 4-1.
1-1. Ndio. Chapo cha goli 4-1.
Kilichobaki ni kukamilisha ratiba.
Ni tuseme kitalent cha mchezaji mmoja kwa timu yetu wanawake ya Tanzania Twiga Stars, tuna timu nzuri sana.
Yeah.
Yaani ukiangalia kuna Opa Clement, kuna Donasia Minja, kuna Stumai Abdalla, kuna Najati ambaye ni goalkeeper kutoka JKT Queens.
Kuna Stumai wanakiwasha.
Tuna timu nzuri sana, lakini nadhani tulifeli kwenye mbinu na mifumo. Ukiangalia mtu kama Stumai, tumezoea Stumai ana kasi, ana akili na ni mzuri akicheza kama namba 10, lakini tumeangalia yeye alikuwa anachezeshwa kama winga. Umeona? Kwa hiyo tumecheza sisi na mataifa mawili ambao ni wa Afrika Magharibi ambao ni Ghana na Mali.
Ghana, Mali.
Ghana na Mali wametuzidi kwenye 8 urefu pamoja pia na miili yao. Wana nguvu sana na wana miili. Na Twiga Stars mipira yao mingi walikuwa wanaitumia ni mipira mirefu ambayo ni kama let's say counter attack. Lakini sasa unapokuwa unatumia mipira mirefu alafu unacheza na watu ambao ni warefu, ni watu ambao wana nguvu, ni ngumu sana wewe kuweza kuwawini. Kwa hiyo nadhani mwalimu tu alishindwa kutumia, kujua ni mbinu gani aweze kutumia, kwa sababu kwa mchezo wa jana pia tuliweza concede penalty, pia ukiangalia Winifrida Gerald alipewa kadi nyekundu. Kwa hiyo ni mechi ambayo haikuwa nzuri kwa upande wetu, licha ya kwamba ndio mechi ambayo tulitakiwa tuonyeshe kitu ili Twiga iweze kusonga mbele.
Tuonyeshe kitu ili tutinge robo finali ya
Kwa hiyo yeye kocha wetu anakuambia kwamba Bakari Shime anakuambia kwamba kwenye mashindano sawa unaenda kupambania kwamba uweze kushinda, lakini pia saa nyingine unaenda kujifunza pia, kwa sababu ni muda mrefu Twiga Stars haikuwa kwenye mashindano, wamepata nafasi lakini wameshindwa kuitumia.
Shime.
Kwa hiyo kuna kitu wao wamejifunza, watamaliza tu mechi ya mwisho dhidi ya Ethiopia. Baada ya hapo waone watajipanga vipi kuelekea kwenye mashindano mengine yanayokuja.
Hapo tumejifunza mengi kwa kweli. Na kwa upande wa wanawake naweza nikasema kocha tumepiga hatua.
Sasa kuna la kujifunza.
Saizi unakuta watu wanafuatilia kama hivyo WAFCON tofauti na kipindi cha nyuma.
Soka letu limekuwa, na ndio maana niseme kwamba kwa miaka hivi karibuni, yani hizi timu zetu za wanawake zimekuwa zikituvusha sana, wanaonyesha performance nzuri, na kama ulivyosema watu wengi wanafuatilia ligi. Yani sasa hivi ni rahisi mtu ukimuuliza bwana, unamjua Opah Clement, atakwambia, unamjua Stumai.
Anamjua.
Kwa hiyo tunakuwa kwa kweli. Kwa hiyo wanahitaji kupongezwa na isiwe kwamba ile kwamba kuwabebesha lawama kwamba bwana ndo tumetoka, hapana.
Tunakuwa.
Kwa hiyo soka ndo lina matokeo kama namna hiyo, kuna kufungwa, kushinda, sare kama hivyo, kuna kufuzu, kuna kutolewa. Kwa hiyo yote tunapokea.
Kikubwa ni kuendelea kujifunza.
Ndio.
Yeah. Lakini pia kwa kumalizia, tukienda kule Ulaya kule, Mtakatifu Luka bwana, jana ame nikisema Mtakatifu Luka si unanielewa?
Naam.
Luka Modric amesajiliwa AC Milan kama mchezaji huru akitokea pale Real Madrid.
Nakuelewa. Ndio. Ndio.
Yeah. Pengine una chochote cha kuzungumza?
Ni usajili ambao ulitegemewa, lakini kwenda kwake Italia hakutaka watu wajue, yani kuna ile kwamba bana naenda mimi na sign na shoot nafanya nini, lakini sitaki ionekane kwanza. Lakini kuna video pia zikaonekana yeye akiwa Italia, na amesajiliwa kwa mkataba mwaka mmoja, lakini kuna kipengele cha niongeza endapo wataona tunahitaji performance tunaendelea naye.
Performance yake imekuwa nzuri yani.
Lakini alichosema yeye Luka Modric ni kwamba, na hii si kwake yeye, wachezaji wengi anakwambia kwamba nimeenda kwenye timu yangu ya utotoni, akimaanisha kwamba ni timu ambayo alikuwa anaishangilia kipindi yuko mdogo, na kama yeye tu anakwambia kwamba anashangilia kipindi yuko mdogo, kwa maana yake anazungumzia AC Milan ya miaka ile ambayo kuna Clarence Seedorf, kuna Nesta, kuna Paolo Maldini, kwa kuna Cafu, kwa ni AC Milan ambayo ilikuwa ni klabu yake ya utotoni, akimaanisha kuishabikia. Kwa nadhani watu wa Italia wategemee kuona makubwa, soka safi.
Kuona makubwa.
Sisi wenyewe watu wa mpira wadau, tutarudi sasa Italia huko.
Kwa hiyo age is just a number.
Age is just a number. Kwa hiyo sisi wenyewe tutarajie tu sasa tuanze kurudi Italia huko,
39 bado anakiwasha, sio masiara.
Wenzetu wako vizuri, wanajua kujitunza. 39 wako huku sisi mtu anaweza ka tayari hata hayupo.
Vibabu. Naona Chopa.
Kaiza anacheka.
Chopa.
Kaiza ana 40 lakini kama ana 20 na kitu.
Chopa anaenda kukiwasha kweli.
Chopa, Chopa bwana kwenye kikosi cha M Media au M Sports.
Tumsajili Simba.
Utakuja kuona pale ni fullback nadhani. Ni fullback. Kwa hiyo
Nadhani kufikia hapo mtazamaji, hatuna la ziada. Asante kwa wewe ambaye umetenga muda wako na kuitazama M Sports ya M Media. Kwenye ukurasa wa Instagram tunatumia M Sports M Media, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu M Media.
Media Tanzania.
Pia ulikuwa nami Rose Alexander, niko na
Luis Modest, kocha mpira.
bye bye.